Naam, angalia tabia zao, angalia hulka yao, wana umoja, ndio maana wanaitwa viongozi. Umoja wao ni kwamba panapokuwa na shida, ima kuna mmoja wao ameweza kutajwa ana kesi ama ana madai yanamwandama mahakamani, viongozi hupelekana, wa upinzani hupelekana, walio serikalini hupelekana. Ikiwa kuna matanga, kuna mmoja wao amekumbwa na msiba, wa upinzani hupelekana, wa serikalini pia vile vile hupelekana. Ikija katika harusi, katika familia za wale wendani wao, wa upinzani hupelekana na pia vile vile serikalini huweza kupelekana. Ikija katika masuala ya janga la ukame ama ukipenda njaa ambayo inaathiri Wakenya wengi, wapi viongozi wanapelekana? Washakuja kuweza kutembelea wewe manake unaathirika na ukame, washakuja kutembelea manake una janga la njaa, washakuja kutembelea manake wewe umekuwa hospitalini unakosa huduma maana kuna mgomo wa madaktari, lakini familia zao zimetibiwa. Sio wa upinzani ametibiwa, sio wa serikalini ameweza kutibiwa, manake wana uwezo wa kuweza kupeleka katika hospitali za kibinafsi ama pia vile vile hospitali nje ya taifa letu la Kenya. Unapokuwa unataabika wewe kwa sababu mtoto wako hawezi kwenda shule maana kuna mgomo wa waadhiri, wao wanaweza tafutiwa mwalimu akawa anaendelea akiweza kupitia pitia vitabu, wanadurusu durusu pale nyumbani, wakati wako wanabakia nyumbani. Yaani wao wana umoja inapokuja katika maslahi yao, wao wana umoja inapokuja katika malengo yao. Lakini yapi malengo ya mpiga kura? Umoja wako ni upi? Manake mnaathirika pamoja na ukame, mnaathirika pamoja na njaa, mnaathirika pamoja kukosa matibabu, mnaathirika pamoja kwa kukosa walimu. Ikija siku za kampeni, mnagawanyana kwa sababu ya ukabila, mnagawanyana kwa sababu ya chama, mnagawanyana kwa sababu ya dini. Nyinyi kweli ujanja wenu ni upi? Ikiwa wao hushikana kwa maslahi yao, lini wapiga kura watashikana kwa maslahi yao? Lakini swali ni moja, je, maslahi ya wapiga kura ni yapi? Manake maslahi ya wapiga kura yatakana yapangwe na wapiga kura wenyewe, sio kupangiwa na wale viongozi ambao wanataka kuweza kupata kura ili huenda wakatuongoze katika Senate, bunge na sehemu nyinginezo. Kesho wataandamana, kesho watafuatana kuweza kusherekea mmoja wao kuteuliwa kama gavana, mmoja wao kuteuliwa kama seneta, mwingine kuteuliwa kama rais. Na wale wengine ambao watakuwa wamekosa nyadhifa tofauti tofauti wataweza kupewa nafasi za uteuzi, watakuwa nominated, ambao nominated senator, gavana na mbunge. Wewe tuliopigana kwa sababu ya kiongozi yule, sisi tunakuwa nominated nini? Nominated nani? Utabakia ufe na janga la njaa, lakini kama utapata kiongozi bora, hata baada ya uchaguzi utaweza kuthaminiwa na kuweza kuwakilishwa katika majengo ya bunge. Tushikane, tujue maslahi yetu ni yapi, manake wao hushikana inapokuja katika maslahi yao. Rashid Abdalla, SisemiKitu.